Tupate tamko, na mbele ya inspector ambaye nilimwita ili asije akatumia nguvu kutuondoa kwenye majengo ya serikali muda utakapoisha. Tukawa sasa tumekaa wote tunasubiri. Mgombea wa CCM yupo, wa Chadema na vyama vingine, AFP, DP, wote tuko pale tunasubiri. Sasa kuna vitu very strange vikawa vinaendelea pale. Watu wanaingia na kutoka, mara wanaingia chooni, mgombea wa CCM mara anaingia chooni, anarudi, mara 20 20 wanakwenda hivi. Tukaanza kusoma signals na tuka connect dots ya vitu vinavyoendelea pale. Tukaendelea kupata wasiwasi. Saa 10:30 Chama cha Mapinduzi wakaanza kuondoka na mgombea wakaanza kuondoka. Sasa tukaendelea sisi kusubiri na yule inspector pamoja na jeshi la polisi tukaendelea kusubiri kwa sababu nina ujumbe wa kwamba Athumani Kihamia atatoa tamko. Saa 11:30 imefika, tukaanza kuona reinforcement, polisi wanaanza kuongezeka, zikaongezeka gari 3, 4, 5 na askari ambao wako uniformed na wengine undercovers, wakaanza kuongezeka tu hivi, tukawatambua tu kwamba hapa kuna kitu kinaendelea, na mazingira yakaanza kuwa militarized. Waandishi wa habari waliokuwa pale wanajaribu kupiga picha, wakajikuta ukishika simu hivi na hivi tulia, hivi tulia, hivi tulia. Mazingira yakaanza kuwa militarized. Saa 11:30 akaja mtu ambaye hatukumjua, ni karani karani tu pale, hatukumjua ni nani. Akaja akabandika fomu za mgombea wa Chama cha Mapinduzi akiwa anasindikizwa na jeshi la polisi na askari waliokuwa na silaha za moto, bunduki, wengi walikuwa takribani 7 hivi, wakamsindikiza wakabandika. Sasa wakati wanabandika, mimi nikaingia mle ndani kwenye ile notice board, nikauliza ni kitu gani kinaendelea hapa? Nikamuuliza yule bwana, wewe ni nani wewe unabandika fomu hizi na umezitoa wapi, umezipokea wapi? Alinijibu hivi, wagombea wa vyama vingine wameshindwa kuwasilisha fomu zao kwa wakati na mgombea wa CCM ndiye ameleta fomu zao. Nikamuuliza umetoa wapi hizi fomu? Mbona mgombea wa CCM tulikuwa naye hapa wote tunamtafuta msimamizi? Akasema amepewa fomu na msimamizi. Msimamizi yuko wapi? Hayupo. Sasa hizi zimepokelewa wapi na saa ngapi? Wote tuko hapa, mlango ndio huu. Zimepokelewa wapi? Hakuwa na majibu. Nikamwambia okay, well, sawa sawa, tusaidie basi jambo moja, tupe fomu za malalamiko. Hatuwezi kulalamika tu hewani hewani. Tupe fomu, umekuja kubandika, tupe fomu za malalamiko kwamba sisi kama wagombea wa vyama vingine tuna malalamiko. Akasema sina fomu, malalamiko mlionayo mje mtamkuta kesho msimamizi. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Wakati anabandika, kwa nia njema tu nikawa nimetaka kwenda nifunue karatasi zile kuangalia huyu mgombea Chama cha Mapinduzi amejazaje. Nadhani pengine wale maafisa usalama waliokuwa pale walidhani pengine nimekasirika, nataka kuchana fomu au nini. Lo, wakataka kureact kwa kishindo kweli na mabunduki yao, na wakatengeneza mazingira very tense, very tense, na waka reinforce kwa nguvu sana. Pakatokea reaction kubwa sana kwa wananchi huko nje kwamba kwa nini tukio hili la kinyama la kuminya demokrasia limefanyika katika mazingira yaliyo wazi namna hii. Sasa tumekwazwa sana. Athumani Kihamia, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, amepokea simu zetu. Ni kweli msimamizi hakuwepo, lakini unaona kabisa jambo hili lilikuwa orchestrated kabisa from day go. Tumeandika barua, chama chetu tumeandika barua kwa mkurugenzi wa uchaguzi taifa, tukionyesha malalamiko yetu ya mwenendo mzima wa zoezi hili kwamba msimamizi wa uchaguzi jimbo la Korogwe vijijini hapa Bi Samia Gulam amekiuka kanuni na miongozo na utaratibu wa uchaguzi katika mchakato mzima wa kupokea fomu za uteuzi za wagombea wa vyama vingine vyote, na hata huyo wa Chama cha Mapinduzi fomu yake imepokelewa chooni. Fomu yake ilipokelewa chooni, aliyepokea ni karani tusiyemjua, alafu ndio akaja akabandika akisindikizwa na jeshi la polisi na mainspekta waliokuwepo pale. Sasa huyu msimamizi hapa huyu amevunja kanuni pamoja na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye alipokea concern yetu na malalamiko yetu na akatupa neno na la kutueleza kwamba ametambua kuna crisis ipo na kwamba atapeleka extension ya masaa kwa sababu msimamizi ni kweli hakuwepo, na alipiga simu, nadhani alipiga simu pale halmashauri akaambiwa mkurugenzi hayupo, msimamizi hayupo. Sasa hivi ndivyo ilivyotokea. Uchaguzi huu umekuwa militarized, Fomu ya mgombea wa CCM ilipokelewa chooni, aliyepokea ni karani, msimamizi hakuwepo, akaja akaibandika akisindikizwa na jeshi la polisi. Alafu waliokuwa wanatuzungumza na kutueleza maelekezo yote ni polisi, kwamba nendeni mahakamani, fuateni utaratibu. Huyu mwingine karani aliyekuwa anabandika, yeye alikuwa anasema tu mmechelewesha, hamjarudisha fomu kwa wakati. Tukawa tunamuuliza, wewe, tumekaa wote hapa tunakuuliza utaratibu inakuwaje? Wote mnasema msimamizi hayupo, hamna majibu. Sasa hichi ndicho kilichotokea jimbo la Korogwe Vijijini. Huu ndio uharamia, huu ndio ujambazi, huu ndio ubakaji wa demokrasia uliofanyika jimbo la Korogwe Vijijini. Tunafahamu, tunatambua Chama cha Mapinduzi kwenye calculations zao za mgombea walikosea from day go ndani ya chama chao. Mgombea aliyeshinda alikuwa ni popular ndani ya chama chao, Msambaa huko kina Mndolwa alikuwa popular ndani ya chama chao. Hata wa namba 2 Kalage alikuwa ni popular ndani ya chama chao. Wakamleta huyu ndugu Mzava ambaye sio popular kabisa, dasi wa Arumeru. Kwa hiyo kwenye calculation hata za kura kwa wenyeji, wakazi, wageni na wenyeji wa jimbo hili, CCM walikuwa wamekosea na walikuwa wana hofu na mgombea wa Chadema, walikuwa na hofu na wagombea wa vyama vingine kabisa. Kwa hivyo wameamua kufanya ubakaji mkubwa wa demokrasia, wameamua kufanya uhuni mkubwa sana kwenye uchaguzi huu, kuwanyima wanakorogwe haki na fursa ya kuchagua kwamba nani kati ya wagombea hawa anafaa kuwa mwakilishi wetu baada ya aliyekuwa mbunge wao marehemu Profesa Maji Marefu Mheshimiwa Stephen Ngonyani kufariki. Wana wa Korogwe wamenyimwa fursa ya kidemokrasia ya kuchagua nani anafaa kuwa mgombea wao. Jambo hili limetukwaza, jambo hili limetufedhehesha sana, limetia aibu sana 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 kwa public servants kufanya uhuni wa waziwazi namna hii, watumishi wa umma kufanya mambo ya hovyo hovyo namna hii, kumisbehave, kutumistreat. Alafu unatarajia nini? Tusikasirike? Unatarajia nini? Tusikwazike? Unatarajia wanakorogwe waichukulie serikali hii kwa namna gani, kwa madhila haya, kuwapotezea watu fursa ya kidemokrasia? Tumeandika barua hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mkurugenzi, tukimwomba kwamba ayazingatie haya tuliyoyaomba, azingatie haki ya kilio cha watu wa Korogwe kuomba wapate fursa ya kuchagua, sio kuamuliwa kuletewa mtu ambaye analazimishwa kwa uongo na kwa hila. Hatujashindwa kurudisha fomu ya mgombea ubunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tulifika pale siku ya uteuzi saa 5:38. Samia Gula, msimamizi wa uchaguzi, akatukimbia kwa kisingizio ameelekezwa kutoka juu asipokee fomu yoyote mpaka saa 10. Lakini ilipofika saa 10 hakuja halmashauri kupokea fomu ya chama chochote. Hicho ndicho kilichotokea siku ya jana tarehe 20 kwenye ofisi za halmashauri kwa wagombea wa vyama vyote vya upinzani kunyimwa fursa ya kurudisha fomu mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Asanteni sana.